Tunaendelesha kipengele kingine. Bwana tusaidie sana. Ndipo Roho akaniambia kwa ajili ya hizi nyakati zetu za mwisho za kumalizia ambazo tunazoishi ndani. Roho wa Mungu akaniambia kwa hawa ambao ni Wakristo halisi, ambao wamemwamini Mungu wa kweli, ambao wameshikilia neno la Mungu wa kweli bila kujichanganya, bila kujichafua. Roho wa Mungu akaniambia watakao wasaliti hao Wakristo wa kweli wanapatikana nao makanisani, wanapatikana kwenye madhehebu. Bwana tusaidie sana. Hawa wanaitwa ni wapagani walio kanisani, ndio watakuja kuungana pamoja na hawa wapinga Kristo ambao hawataki kusikia jina la Bwana Yesu lihubiriwe, hawataki watu waokoke, hawataki wa kusema ukweli wa Mungu vilivyo, hawataki watu waingie kwenye uzima wa milele. Hawa wapagani wa kanisani, hawa wapagani wa kwenye madhehebu, hawa ndio watakuja wakuwe Wayuda kwa hawa Wakristo walio wa kweli. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia hao ambao wamejifanya ni Wakristo, Wakristo feki, wanajiita ni manabii, wanajifanya ni mapasta, wanajifanya ni mitume, wanajifanya ni Wakristo, lakini ni Wakristo ambao ni wapagani mia kwa mia. Ukijua neno la Mungu linasema sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia. Ukijua neno la Mungu tena linasema ya kwamba tazama, watu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Kristo, nao hao wa manabii wa uongo ndio watawadanganya wengi. Hawatakuja kwa njia ya shetani, ingawa watakuwa wajumbe wa Ibilisi, lakini watakuja kwa jina la Kristo. Watakuja wakisema kwamba wao ni watumishi wa Mungu, ni wanaopenda Kristo Yesu, lakini ni maadui mia kwa mia wa Kristo Yesu. Basi hawa ambao wamejipenyeza katika Ukristo na ni maajenti wa shetani, hao ndio wataungana na wale ambao wamekwisha kuandaliwa kusaidia shetani kwa kazi yake. Nao tumewaona wengi sana wameibuka kwa makanisa, wameibuka kwa ulimwengu mzima, wakimsaidia shetani Lucifer kwa kumhimiza na kumtafutia watu ambao watakwenda kuingia katika moto wa jehanamu milele pamoja. Hao watu ambao wamejipenyeza kanisani kwenye madhehebu wakifanya mambo ya unajisi, wakijikusanyishia mapesa na kupotosha kondoo na kuchinja kondoo, wakijitakia vipato vya mwilini. Ni wapagani wa kanisani kabisa, wakitaka tu sote tuingie katika jehanamu. Wanataka wadanganye watu wengi, hata yule mlokole halisi wamdanganye, wampotoshe katika njia ya Mungu. Bwana akaniambia ya kwamba hao manabii wa uongo na mitume wanaojifanya ya kwamba wameletwa na lengo lao moja tu la kumsapoti shetani. Sasa itakapofika muda wa kutafuta Wakristo halisi, wao kwa sababu wanajijua ni wajumbe wa shetani, ni vibaraka vya shetani, lakini hawezi kueleza kwamba mimi nimetumwa na shetani. Anasema na mimi nakuja kwa injili ya Mungu, na mimi niko mtumishi wa Mungu. Lakini 100% mioyoni mwao wanajijua kwamba ni watumishi wa shetani, lakini kwa sababu hawajachorwa hapa kwamba hawa ni wajumbe wa shetani, wanahubiri, wanasema Yesu, Yesu, wanasema Yesu, Yesu, wanasema kabisa kwamba wao ni watu wa Mungu, wanamtangaza Kristo, lakini mia kwa mia wanajijua mioyoni mwao kwamba wanamtangaza shetani na kumtukuza na kumtafutia shetani ambayo watu ambao watachangia nao moto wa milele. Sasa kwa sababu hawajawaandika hapa, lakini Biblia imekwisha kutuonya mbele ya wakati kwamba tutawatambua kwa matendo yao. Sasa matendo yao, ingawa watu wanayaona kwamba hawa hakika sio wa kweli, hawa wana matendo ya kuchanganya Injili takatifu. Hasa unasoma neno la Mungu linasema kwa nyakati hizo za mwisho watu watakuwa wakupenda pesa sana kuliko Mungu. Sasa watapenda vipato, watapenda hizo pesa. Neno la Mungu linasema mara tena likituambia kwamba wakasema, tunataka mtutabirie kufuatana na tamaa za mili yetu, hatutaki ukweli wa Mungu wa Israeli. Basi kwa sababu hiyo watu hao wamekuwa hivyo, watu wa namna hiyo wamekuwa makanisani na kwenye madhehebu mbalimbali wakijitakia kwamba wawe wadhaifu, wavivu, watabiriwe, wafanyiwe kila kitu. Kama wanataka uongo, waambiwe uongo na wawasapoti wale wanaowaambia uongo kwamba hawa ndio wanatutabiria mambo ya kweli, lakini wanajua ni uongo. Wanataka wawatimize na kuwaridhisha tamaa za mili yao, lakini hawataki ukweli. Ukimwambia ukweli anakuchukia. Ukimwambia mambo ya ulaghai, mambo ya kufatana na tamaa za mwili wake, anasema huyu ndiye mtumishi wa Bwana, huyu ndiye mtumishi ambaye Mungu anampenda. Hasha, unajidanganya, haujamdanganya Mungu. Mungu habadiliki, Mungu hadhihakiwi. Wewe umekuwa mvivu wa kumkaribia Mungu na kujitakasa na kusoma neno lake. Unataka tu zile tamaa zako za mwili ndizo wazidi kuzikunakuna. Dhambi yako hautaki waiguse, hautaki kutubu na kutengeneza. Hawa manabii wa uongo hawataki nao kukuambia utubu, wanakuambia wasikuogopeshe, hakuna jehanamu. Hawa wanadanganya danganya tu ili wakupachike chenye mwili wako unataka, ili ukaingie jehanamu pamoja na wao. Ni wajumbe wa shetani, wamejitolea kumtumikia shetani. Sasa wanataka na wengine wawasindikize, ukijua kwamba kuna wale wakokai, wanakoka, wanavuta watu, wanavuta watu kwa kumsaidia shetani waende katika kuangamia. Ukiangalia kwa maisha ya kawaida, kuna wale wanaenda kwenye stendi ya basi, wanaenda kwenye stendi ya basi lakini hawaendi kwenye lile basi. Wanasema njoni, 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 basi linajaa. Wale maabiria wanakuja, anawaambia kuna bakia viti viwili tu na basi linajaa. Wale ni wasindikizaji. Alafu wakiwaingiza kwenye basi, basi linajaa, yeye anabakia haondoki. Unaona, hawa manabii wa uongo, hawa mitume wa uongo, hawa wanena uongo. Ukijua ya kwamba shetani haogopi cheo cha mtu, shetani haogopi dini la mtu, shetani atakujaribu tu. Hata uwe na cheo, hata uwe na umri wa miaka ngapi, shetani atakujaribu. Ambaye alithubutu kumjaribu Bwana Yesu, unaona wewe ni nani ili shetani akuogope asikujaribu? Atakujaribu kwa nafasi yako, kwa kimo chako, kwa nafasi yoyote atakukuta kujaribu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwe Mkristo mvivu. Usiwe Mkristo wa kutaka wasikugusie kwenye dhambi. Bwana tusaidie sana. Dhambi yako inakufuata. Hata kama unaikunakuna, hata kama unaipodoa podoa, hata kama unaipakapaka rangi kama kaburi ambalo linapakwa chokaa nje kwa nje, naonekana chokaa ni nzuri, lakini ndani ni mifupa iliyooza na kuharibika. Hauendi fasi. Bwana akaniambia hawa ambao ni manabii wa uongo, ni mitume na watumishi wa uongo, hawa ndio Mayuda ambao shetani alishatayarisha katika kanisa. Hawa wanajijua kundi lao kwamba sisi ni watenda maovu, ingawa hawayasemi kwa vinywa, lakini wanajijua na wanajuana. Wanajua huyu hajaopoa moto wa kigeni, huyu ni Mkristo wa kwenda mbingu, huyu ni Mkristo halisi, huyu anatangaza Kristo kwa moyo wa kweli. Sasa watamwatake, watampiga vita yule Mkristo wa kweli. Hawa sasa Ukifika wa kusema Wakristo tuanze kutafutwa, hawa wapagani wa kanisani wa kwenye madhehebu ndio sasa watawasaliti, ndio Mayuda watawasaliti Wakristo wa kweli, kwa sababu wanajua hawa ni wa kweli, sisi wao ni wa uongo. Watakuja sasa washtaki na kusema fulani hatumuonagi mzuri, anajidai kwamba ni Mkristo, huyo hapo. Hawa ndio Bwana ameniambia watakuja wasaliti wa Kristo halisi, ili wafungwa wawekwe kwenye ziki. Mwana wa Mungu, jiandae, tujiandae, kwa sababu makanisani, kwenye madhehebu, hawa watu mahali pote utawakuta. Yaani ni wajumbe wa shetani wamesimikwa hapo kujua aliye wa kweli ili wampotezeshe mwelekezo. Lakini kwa jina la Yesu munashindwa, hamutatukataza kuingia kwenye lango la mbingu ya Baba. Mumejidanganya. Ikiwa kama mumesha wanasa wamoja, lakini Bwana amesema kwa neno lake, nisingalifupiza siku za mateso haya, asingaliokoka hata mtu mmoja. Unaona mateso sasa, watu wanapaza masikio yao, wanafungua macho yao kwa pesa. Atakwambia mpinga Kristo au mjumbe wa shetani, piga saluti, abudu, nyenyekea, kubaliana na sisi, pesa tunakupa. Hizo pesa zinawatoa wengi kwa zamu. Je, munasahau neno la Mungu linalosema kwamba masikini na Lazaro, Ibrahimu akasema, mwanangu, wewe umekula mema ya ulimwengu. Masikini huyo ambaye alichunga utakaso na utakatifu wake hata mwisho, ingawa alikuwa masikini mwenye kuokota makombo kwenye meza ya tajiri, lakini kwa sababu alilinda utakatifu na utakaso ndani yake, acha naye akule raha ya mbingu. Wewe na wewe uingie kwenye moto ili uweze kuteketea huko, maana malipo yako ulipata ulimwenguni. Huyu naye masikini alivumilia akawa mkamilifu, naye anakula raha hapa mbinguni. Je, hakuna kwa ulimwengu wa leo ambao watajitolea kama Paulo ambaye alisema ya ulimwengu na yahesabu kama mavi, na yahesabu kama ubatili mtupu, kwa sababu kwa ajili ya Kristo mimi nimefungwa na Kristo, akashona hema. Je, hakuna kwa leo ambaye atajitolea shone hema kama Paulo akisema kwamba vita nimevipiga vizuri, imani nimeilinda, nami natarajia kuipokea taji ya uzima wa milele. Uko wapi mwana wa Mungu? Je, uko katika pirika pirika za kutafuta mali ambayo yatabaki? Muda kidogo parapanda italia na kuhakikishia Wakristo tukinyakuliwa tukienda, ziki ambayo itapata wale watakaobakia itakuwa ni hatari. Watatamani kuhubiriwa hii injili ambayo iko nahubiriwa kila wakati, wanafunga masikio yao, watatamani kuisikia lakini hawataisikia. Mutazihakiwa, mutateswa, ni hatari sana. Siku zinakuja ni mbaya na ni ngumu. Bibi harusi akinyakuliwa, hakika akinyakuliwa tu utalia yowe, utajuta kilichokutuma kuikatala injili ya kweli, ukaamini uongo, na unaona huu ni uongo, lakini unaupuuzia kwa sababu ya kuridhisha huu mwili ambao utaoza kuliko kumlinda mtu wa ndani. Lengo la hawa maagenti wa shetani au wajumbe wa shetani ambao ni wapagani makanisani ni kutaka kwamba sote tukose uzima wa milele, tuwe kama wao. Lakini kwa jina la Yesu Bwana atatuhimiza, Bwana atatusaidia. Amesema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo. Amesema Bwana kwa neno lake ya kwamba hata adhibu wabaya pamoja na wema. Amesema Mungu mwenyewe kwa neno lake ya kwamba siku moja Yesu atarudi kutuchukua sisi kanisa, bibi harusi wake. Wewe unayepinga kwamba hakuna kunyakuliwa, basi Na wewe utajikuta jehanamu ndiyo unyakuo wako utaupata. Ndipo utajua ukweli huu ambao uko napuuzia kwa siku ya leo, kwamba hakuna mwisho tangu walianza kusema mwisho. Sasa Roho ananiambia, je, kwa dalili mwanadamu hauoni kwa dalili na matokeo ambayo yako yanafanyika kwa ulimwengu wa sasa, je, hauoni? Bwana Yesu atusaidie sana. Je, Roho akaniambia, je, ikiwa kama wewe ni mbishi, unabisha sana, je, hatukuona matokeo yaliyotokea wakati uliopita hapa sasa? Roho akaniambia, mwanadamu ni mwepesi kusahau, mwanadamu ni mubabe, lakini anaogopa jehanamu, hataki kutengeneza maisha yake na kuyatayarisha ili aende kwenye uzima wa milele au elekee ndani. Roho wa Mungu akaniambia, waulize hawa watu kwa sababu ni wabishi kupita kipimo. Je, ulimwengu mzima kwa hizi siku chache tu zilipita, je, ulimwengu mzima haukufungishwa vinywa? Na watu wote wakatoa saluti wakakubali kufungishwa vinywa. Ndipo neno hilo sikulielewa. Roho wa Mungu akaniambia, ulimwengu wote umefungishwa vinywa kwa wakati mmoja, na wote wakafunga vinywa. Eti mimi Mungu nikitaka ninaweza na mimi kuleta vya kuwafungisha kichwa hadi sura yote nzima, lakini sitaki kubishana na huyu mwanadamu niliyemuumba kwa mikono yangu. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, wajua jambo hili ambalo limefanya ulimwengu wote kuzibwa vinywa na wote wakafunga vinywa, tulivalishwa mamaske. Ndivyo Roho wa Mungu aliniambia, tulifungwa vinywa na maske. Kila mtu aliona jinsi ulimwengu wote ulikalishwa kimya, ukafungishwa kinywa maske. Kila mtu aliivaa, kila mtu alipita pirika pirika ya kutafuta maske afunge kinywa chake. Sasa mwanadamu amesahau hilo. Hilo lilikuwa ni sakato la kumjuza mwanadamu mubishi kwamba hakuna kitu kwa ubabe wake kinaweza kumupata. Sote tumefungishwa vinywa kwa wakati mmoja. Roho wa Mungu akaniambia, Bwana akitaka kuwafungisha kuanzia kwenye kichwa mpaka shingoni anaweza kuyafanya. Bwana akanionyesha, tazama, nikifyonza tu hii buto, hii batani kidogo, ninaweza kushusha jua na kila mtu anavala maske kuanzia kwenye kichwa mpaka shingoni mwake, akaacha tumatundu hapa tuwa kuangalia tu, kama vile wale wanao jimaske kichwa kizima na sura. Lakini mwanadamu nilitaka kumfundisha kwa ajili ya kufungishwa kinywa na hii maske, ili aniogope mimi Mungu na kunirudilia. Lakini mwanadamu amefanya ushupavu. Lakini kipindi kile wakati ulimwengu wote ulifungishwa vinywa kwa maske, eti kuna watu walitoa manaziri, kuna watu waliomba maombi ya ajabu: Bwana ukituponya na hili ghadhabu, Bwana ukituponya na hili, tutakushukuru, tutakuwa waaminifu, tutakutumikia. Bwana akasikia wengi wamesema na matamshi mengi sana, lakini punde kidogo Bwana alipoondoa ile kimbunga, ile ghasia, kile kitu alipokitoa, wakarudi sasa na mazihaka, wakarudilia kwa nafasi zao. Wakutenda dhambi walikuwa wanaanza kuogopa kutenda dhambi, sasa wamerudilia tena zile dhambi zao na kupitiliza. Bwana akaniambia ningeleta jua likamwakia huyu mwanadamu ambaye anakuwa na ubishi na roho ngumu, nikamuteketeza kwa jua, akavaa asifunge kinywa, afunge na kichwa kyote. Lakini sitaki kubishana na mwanadamu, muambie mimi Mungu nimechoka ugaidi na vitendo vya ugaidi vya mwanadamu. Ninakuja nimupachike huyu mwanadamu kile ambacho amekitenda, kwa sababu amesahau chenye nimemuonyesha kwa macho yake. Sio kwamba abisha aseme au wamesema uongo. Itawezekanaje ulimwengu wote ufungishwe vinywa na wote wanaitika? Je, hamkuyaona kwa macho yenu? Mbona ni wepesi sana kusahau wanadamu.
Bwana anaghadhibika kwa matendo ya wanadamu. Tumrudi Mungu. Bwana akaniambia usiwabembeleze, usiwasihi. Bwana nisamehe kwa kuwasihi. Sema neno hili, sema vyenye nimekutuma. Sitaki ubembeleze mtu wa yeyote. Sitaki umpulize na kumsihi kila mtu. Sitaki umsihi mtu yeyote. Sema ukae kimya. Mimi ninajua ambacho nitakifanya. Kwa sababu mimi Mungu huwa ninapenda mbele ya kumwangamiza mwanadamu na kumpatikiza matendo yake machafu, awe kwanza nisikia, ndipo sasa akisikia akipuuzi na mlipa. Bwana tusaidie sana. Tumefungwa vinywa kweli mpaka watu wakalia. Ninatamani kwenda bila maski, lakini hakuna mahali ungeenda bila maski. Vinywa vilifungwa na tukavifunga, lakini hakuna kukumbuka kumrudilia Mungu. Hakuna kumbukumbu mwanadamu anaweza kukumbuka, anasema acha nijinyenyekeze kwa Mungu, acha nikubali kutembelea mapenzi ya Mungu. Mlipoona kufungwa vinywa kumewekwa huru, basi mkarudilia matapikio, mkarudilia yale yale machafuko na matendo yenu mabaya. Bwana anasema anakuja, hata bishana tena na mtu, kwa sababu aliwapatia kigezo hicho mkione kwa macho yenu, kwa akili zenu timamu, ili mfanye hatua ya kumtafuta Mungu kwa roho na kweli. Lakini mumepuuzia, mumesahau, mumetupilia mbali, basi hataki kubishana na mwanadamu. Anakuja afanye yeye mwenyewe kama vile anavyotaka, lakini sio mambo mazuri, bali ni mambo ambayo yataingiza miji na mingine na watu. Bwana tusaidie, Bwana tuokoe, Bwana awaonee watakatifu huruma. Amen. Namaliza wanje.